Kinachokuja najua wengi mtashangaa, lakini ndio ukweli. Hizi hospitali zahanati za vijiji, sijui vituo vya afya, hivi lazima vifikie hatua vibinafsishwe. Huo ndio ukweli. Tuige habari ya South Korea, tusiwe wavivu. Nendeni mkaangalie South Korea wanafanya nini, Abu Dhabi wanafanya nini. South Korea hakuna hospitali ya kijijini ambayo ni ya serikali, hakuna kituo cha afya ambacho ni serikali. Zahanati zote zimeingizwa kwenye mfumo mmoja, vituo vya afya vyote viko kwenye mfumo mmoja, hospitali za wilaya zote, hospitali zote tuseme, kitu chochote kinachouza huduma ya afya. Kuna jengo moja kubwa amejenga pale, wako watu wa mambo ya internet, wako madaktari bingwa pale. Kwa hiyo zahanati yote mtu akitibiwa, ile ripoti yake inakwenda kule. Mtu mwenye zahanati siku akitaka kulipwa na bima, kwa wale lazima wanakagua ile zahanati. Nilimtibu nini Njalu hapa? Njalu labda alikuja nimempiga x-ray, lakini baadaye nikaona ugonjwa huo usio x-ray, nimempa kwinini atibiwe malaria. Kwa hiyo wanakata ile x-ray kwamba wewe mwenye zahanati ulikuwa tapeli, wanakutibu malaria, wanakulipa ile malaria. Kwa hiyo pakiwa na mfumo kama huo, utakuta kwamba watu waongo waongo kwenye hizi zahanati na hospitali watakuwa hawapo, na watu watachukua hizi zahanati wataziendesha. Ukiangalia leo hii zahanati moja inatakiwa watumishi 13. Madaktari wawepo kama wasiopungua watatu, manesi wasiopungua wanne, pawepo na watu wa maabara. Zahanati zetu za Tanzania mpaka sasa hivi tunashindana na ukuta. Huo ndio kweli, wala tusidanganyane. Unakwenda unakuta daktari mmoja na nesi mmoja na anafunga kama duka la kwake. Akifika saa 8 anaweza akafunga akaondoka. Akifika jioni huduma hakuna. Wakati tuna manesi wamesoma, tuna madaktari wamesoma, wakijiunga. Sisi kazi yetu serikali sio kwenda kujenga jenga tu, kila siku tunapeleka vifaa. Unapeleka leo darubini, kesho kutwa imepasuka. Ukitembea zahanati zote, ukitembea vituo imefunikwa, kwa sababu hakuna mzalendo ambaye analinda vile vitu. Tubakize tu mahospitali ya rufaa kama haya mahospitali ya Muhimbili, ya wapi ya wapi. Leo hii.